Ahmedally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, amefunguka na kuweka wazi kitu gani hasa kinaendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na kubwa zaidi tunafahamu Simba kesho kushuka dimbani kunako mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka huko Sudani. Yote ni kujiandaa kuelekea mechi yao ya kimataifa kunako kombe la shirikisho barani Afrika ambao tunajua tayari tarehe imekwisha kujulikana, tarehe 13 mpaka 15 Simba wataenda kukipiga. Hivyo wameamua kuitumia mechi hii ya Al Hilal kutoka Sudani kuwa ni mechi yao nzuri ya kuweza kujiandaa kufanya vyema kuelekea huo mchezo. Makubwa zaidi ambayo Ahmed Ally pia amezungumza ni kuhusiana na mwendelezo wa namna ambavyo wachezaji wanaendelea kunako kambi. Kubwa zaidi amezungumzia Joshua Mutale ambaye tayari amerejea na kuanza kucheza kufanya mazoezi na wachezaji wenzake mara baada ya kukosa mechi kadhaa toka alicheza mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara na akapata majeraha, lakini sasa hivi amerejea na kuanza vyema kufanya mazoezi na wenzake licha ya kwamba bado hajakuwa imara zaidi kwa sababu hakufanya mazoezi na wenzake kwa takriban wiki nzima, hivyo kuna namna anajiweka sawa. Wachezaji wengine wa Simba wameondoka na kujiunga na timu zao za taifa, hasa hawa wachezaji wa Kitanzania. Tunamzungumzia mchezaji Edwin Balua pamoja na mchezaji Ali Salim Katoro, pia ni golikipa huyu ambaye ameitwa timu ya taifa ya Tanzania. Mohamed Hussein Zimbwe Junior pia ameitwa kunako timu ya taifa ya Tanzania, lakini wachezaji wa kutoka mipaka ya Tanzania ambao wameitwa watakuwepo bado katika mchezo hapo kesho. Tunamzungumzia Stephen Mukwala pamoja na Karabo Chama ambaye bado hatujaona kitu kutoka kwake kwa sababu bado hajapata nafasi ya kuperform kunako huo mchezo. Ndio mambo yanaendelea Msimbazi, wanajiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho wa kimataifa dhidi ya Al Hilal. Mambo yatakuwaje kwa upande wao? Tunasubiri kushuhudia hiyo mbungi, kuona namna ambavyo Simba wameendelea kuimarika kunako kikosi chao na maandalizi vyema kabisa kuelekea michuano ya kimataifa. Tuambie maoni yako kuhusiana na kile ambacho kitu umemsikia Ahmed Ally amezungumza, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.